Safi, bila shaka msikilizaji, mtazamaji wangu, ni kwamba nilikuahidi kwamba kwa leo nitakuwa na tunaangazia ama tunadadavua masuala mazima ya michezo nchini Uingereza katika ligi kuu hii ya EPL, ikiwa ni match day 30, kuweza kuangazia basi mechi za juzi zilienda vipi na pia mechi za leo na za kesho pia zitakuwa zinaenda vipi. Jina langu ni Jason Sagini, askofu mkuu wa michezo ulimwenguni, na nina wageni wangu hapa. Upande wangu wa kushoto anakaa Saumu Njama ambaye pia ni mtangazaji wa mpira, alafu hapa chini yangu anakaa Elijah Momanyi ambaye ni mchanganuzi wa michezo. Kwanza kabisa tuweze kuanza na mechi ya juzi siku ya Jumatano kati ya Aston Villa na Sheffield United, mechi ambayo ilishia sare ya goli ya kutofungana 0-0. Kwa kifupi, kwanza Saumu Njama, unazungumziaje mechi hii ya Aston Villa na Sheffield United?
Naweza sema kwamba shukran sana kwanza kwa kunijumuisha katika sehemu hii. Mechi hiyo ilikuwa na ushindani mzuri sana. Timu zote zilikuwa zimejitahidi baada ya kupumzika kutokana na virusi vya korona, lakini mechi hiyo ilizua tafrani baada ya sare hiyo bila vile, kwa sababu wengi wanaamini kwamba Villa ilikuwa itoke na nafasi ya ushindi kwa sababu ilitengeza nafasi nyingi za kuweza kushinda, na vile vile pia kipa Nyland alifanya makosa pale kulingana na goal line technology, ni kama haikuona tatizo lililokuwepo, lakini pengine Aston Villa ingekuwa imetoka na ushindi siku hiyo, lakini kama sio siku yako hata ufanyeje, inakuwa mikosi itatokea. Kwa hiyo ilikuwa ni kipigo kwa Aston Villa na ilikuwa bahati mbaya kwao, lakini ilikuwa kuna nafasi kubwa zaidi ya wao kushinda mechi hiyo.
Elijah Momanyi, ukiangalia mechi hii ya juzi Aston Villa na Sheffield United 0-0, kulikuwa na sintofahamu fulani hapa goal line technology na pia VAR kidogo, maana ukiangalia yule mchezaji wa timu ya Sheffield Ollie Norwood alipiga mpira wa ikabu ama free kick na kisha goalkeeper wa timu ya Aston Villa, namzungumzia Orjan Nyland, akaweza kudaka ule mpira na kuzama nao kwenye neti. Kwako wewe kama mchanganuzi wa michezo, hii ni goli au si goli? Manake ile goal line technology ilisema kwamba halikuwa goli. Kwako wewe ni goli au si bao?
Kivyangu mwenzangu Jason Sagini, shukran sana kwa kuweza kujumuika nami pia niweza kupeana tuweze kushughulikia masuala ya soka. Ukweli ni kwamba lilikuwa bao, ni kana kwamba sijui kwamba ligi kuu nchini Uingereza imeweza kuwa na niseme ni kana kwamba ni mipaka fulani, kwa sababu tumeshuhudia VAR ama goal line technology ikiweza kutumika na timu zingine ikiwepo Liverpool. Mara kadhaa mashabiki wamekuwa wakilalamika kwamba VAR imekuwa ikisaidia sana timu ya Liverpool. Ukweli ni kwamba bao lilikuwepo ndio, na kwa mtazamo wangu bao lilikuwa limeingia. Sababu kuu ya goal line technology kulikataa sijui, lakini kivyangu mimi nalihesabu kuwa bao.
Naam, ukiangalia mkufunzi ama yule referee wa katikati Michael Oliver alisema kwamba saa yake ya mkononi haikuguruma baada ya mpira ule kuweza kudakwa na hadi kuingia kwenye neti, lakini saa yake ya mkononi haikuguruma. Ndio hali hiyo kama pia hata yule referee katika lile jumba ama katika makala ama makao yale ya VAR, namzungumzia Paul Tierney, alisema kwamba kulingana na goal line technology ni kwamba saa ya mkononi yake Michael Oliver haikuguruma kuashiria kwamba ilikuwa ni bao. Na ndio hali hiyo ya VAR na pia katika ile teknolojia ya goal line.
Sagini,
Tuende moja kwa moja hadi katika mechi ya pili hapa ya Manchester City na klabu cha Arsenal, mechi ambayo shabiki fulani wa Arsenal weekend katikati ya wiki siku Jumatano, namzungumzia Lechipa, alisema kwamba atanyoa nywele baada ya timu ya Arsenal kuweza kuzaba, lakini sijui kama amenyoa leo, haonekani, ameingia mitini. Ukizungumzia mechi hii ya Man City na Arsenal, Saumu Njama, ni kwamba Arsenal ni mazoea kwamba ameshaolewa na Manchester City ama inakuwaje?
Kawaida wengi wangesema ama mashabiki wanaofuatilia soka watajua kwamba Arsenal kuna uzito mkubwa sana, licha ya kwamba Arteta anajaribu kuhakikisha ananoa makali ya Arsenal, lakini bado kuna uzito fulani, pengine bado katika safu ya ushambulizi ama pengine kikosi alihisi kwamba hakipo tayari tangu kwanza, kwamba wachezaji hawako katika hali nzuri ama viwango vizuri vyao vya kawaida kuweza kufanya labda wapambulie ushindi katika mechi ambao walicheza dhidi ya Manchester City. Kwa hiyo ni mambo tu ambayo yanatokea hususan wachezaji baada ya kutoka kwa mapumziko ya siku 100 kutokana na janga la corona. Wengi lazima pengine mazoezi hayakuwa kawaida vile mechi kabla maandalizi yanavyokuwa, inakuwa kuna tofauti iliweza kutokea, wachezaji hawakuwa wamejiandaa vizuri, kila mmoja alikuwa kwenye karantini. Kwa hiyo labda muda wa mazoezi ambao walirudi kufanya pamoja ulikuwa matokeo duni ambayo ni kwa sufuri.
Elijah, ukiangalia mechi ya juzi, wewe ni shabiki kwa klabu cha Arsenal, mkacheza mechi dakika 90 bila shuti ilolenga lango, yani hamna shot on target.
Shida ya Arsenal ilikuwa wapi juzi?
Mwenzangu Sagini, shida ya Arsenal ni kubwa na nikianza kuizungumzia hivi sasa nikana kwamba siwezi nikaimaliza, lakini kwa kiduchu tu wacha nizungumze kama mchambuzi wa michezo. Ukweli ni kwamba Arsenal ina shida kubwa. Jambo la kwanza, tuanzie kwanza mkufunzi Mikel Arteta, kikosi ambacho aliweza kukichagua kama kikosi cha kwanza kwenda kukabiliana na Manchester City kilikuwa ni kikosi duni. Tukizungumzia wachezaji ambao walikuwa ni makinda, tukizungumzia Willock, Nketiah, Saka, wachezaji ambao hatukuwa tunadhania kwamba wangeanzishwa kwenye kikosi cha kwanza. Kikosi ambacho kiliweza kukosa mchezaji kama Nicolas Pepe, mchezaji kama Mesut Mustafa Ozil, jambo ambalo aliulizwa kama mkufunzi akasema it was a tactical thing. Kulingana na mimi kama mchambuzi wa soka, unapokwenda kucheza na vigogo kama Manchester City, timu ambayo ina uwezo mkubwa sio tu kwenye kikosi cha kwanza bali hata kwenye kikosi cha pili, lazima ukuwe umejiami na kikosi chako bora zaidi ili angalau uweze kukabiliana na yule adui, kumaanisha adui alikuwa amejipanga zaidi. Timu zote zilikuwa na nafasi ya kuweza kupata ushindi, ila mkufunzi wa Arsenal, ina maana nikimzungumzia Mikel Arteta, alizembea na uzembe wake basi aliweza kupokea kichapo kizuri. Pili, nizungumzie mchezaji David Luiz. Ni mchezaji ambaye kwa kweli
Kabla uende hapo, shikilia hapo hapo Elijah. Sababu njama ukizungumzia David Luiz kwamba alifanya masihara kadha wa kadha na kupelekea kupata kadi nyekundu na pia kuzalisha goli na pia akaingia na kupata kadi nyekundu.
Ndiyo.
Unamzungumziaje David Luiz? Kwa maana yake ukiangalia humu nchini kuna msanii mmoja anaitwa Femi anasema kwamba kwangu wewe ni legend. Sijui kama kwako David Luiz ni legend.
Ni legend kwa mpango fulani, lakini kama alivyosema hapo Momanyi, amesema kwamba walizembea ama Arteta alizembea katika kikosi, akasema kwamba waliwekwa makinda. Luiz sio kinda vile, anao uzoefu, lakini sasa Arteta baadaye alijitokeza baada ya mechi akasema kwamba mchezaji huyo David Luiz alikuwa ana matatizo ama pengine wakati wa karantini alikumbana na matatizo fulani. Kwa hiyo yeye mwenyewe kama mchezaji Luiz alikubali makosa yake ambayo alifanya, kwa sababu kwa kuingia makosa aliyofanya Arteta, Luiz inaonyesha tu kwamba pengine hakuwa amejumuika katika kikosi kwa sababu alikuwa kwenye benchi, lakini labda pengine hakutarajia kuchezeshwa, lakini baada ya kuumia kwa wachezaji Xhaka ndio akaweza kuingizwa yeye, pengine ndio maana ikawa ni hivyo, hakuwa ametarajia, hakuwa amejipanga kisaikolojia, kwa sababu soka sio tu mazoezi ya kimwili, lakini hata kisaikolojia uwe kwamba umejiweka ndani ya mechi, uwe uko tayari, uwe una hakika kwamba hapa mimi nikiingia nayo nafasi ama uwezo wangu wa kufanya kama beki nitakuwa nafanya hivi, kwa sababu kama bao alilopeana kwa Raheem Sterling haikustahili kwa mchezaji wa viwango vyake na uzoefu alionao kufanya kile alichokifanya. Kwa hiyo ni makosa makubwa, lakini ni soka, dakika ni 90 na chochote kinaweza kutokea katika dakika 90.
Alizungumza akasema kwamba labda alikuwa anafanya masihara, manake alisema kwamba anakiri kwamba ndio ni makosa yake na labda angechukua uamuzi mapema wa kuondoka msimu huu kutamatika, manake kandarasi yake inatamatika mwezi huu Juni, lakini akasema kwamba ndio anakiri kwamba ni makosa yake. Sitakuruhusu Manyu mtetee, manake najua kwamba ndugu na dada siku zote huwa wanateteana.
sitamtetea, naomba nizungumze, naomba nizungumze, naomba nizungumze Sagini.
Tuende moja kwa moja katika yale majeruhi katika mechi ya juzi. Kulikuwa na Eric Garcia, kulikuwa pia na Granit Xhaka na pia kulikuwa kuna mchezaji ambaye waliweza kuumia na kutoka katika mechi ile.
Sagini.
Mechi ambayo ilikuwa na uzito fulani, maana angalia pia wachezaji kwenda kuweza kuumia katika dakika za mapema, wachezaji watatu takriban watatu, namzungumzia Eric Garcia, beki ya timu ya Manchester City ambaye ni kinda na miaka 19. Alafu pia kulikuwa na Granit Xhaka na pia mchezaji watatu ambaye nitakuwa nafahamisha ni nani.
Pablo Mari.
Ukisonga mbele katika swala hili la klabu cha David Luiz, Elijah, ungekuwa wewe ni kocha Mikel Arteta, ungempa adhabu gani mchezaji huyu David Luiz?
Pablo Mari.
Kivyangu ningekuwa mimi ni mkufunzi Mikel Arteta, kwanza kabisa lazima uweze kukubali kwamba makosa yamekwisha tokea na ni makosa ambayo hayakuweza kutarajiwa kutokana na mchezaji kama David Luiz. Ni mchezaji ambaye ana tajriba, amecheza timu ya taifa, ni mchezaji mwenye kiwango cha haiba juu na amekuwa na uzoefu kucheza kwenye safu ya ulinzi. Kivyangu Arteta ningempa labda ningeweza kumruhusu asiweze kushiriki mechi kadhaa, ikiwa maana ndo hulka ya makocha wengi kule Uingereza. Mara kadhaa kama mchezaji anapofanya kosa haruhusiwi kucheza mechi zingine, na kwa basi anajifunza kutoka kwenye benchi, yani anakaa pale akichoma mahindi akijua kwamba alifanya kosa, kisha baadaye atajifunza kutokana na lile kosa. Ni wakufunzi wengi ambao wamefanya mbinu ile na ikafanya kazi, na baada ya mchezaji kurudi uwanjani akakubali kwamba alifanya kosa na harudii lile kosa tena. Pili, nikizungumzia mchezaji David Luiz, mwenzangu Sagini, ni mchezaji ambaye kwa kweli ni swala gumu kuweza kuamua kwamba kwa kweli angelifanya lile jambo aliweza kufanya. Nilipokuwa nafuatilizia taarifa ni kwamba alikuwa anasema kwamba angelipenda kuondoka ama angelifanya uamuzi wa mapema kwamba asichezee Arsenal Kwa sababu gani? Arsenal hivi sasa ameweza kubakisha majuma mawili aweze kuamua kwamba Arsenal itaendelea, itamuongezea kandarasi ama haitampa kandarasi. Basi kivyake alikuwa anajaribu kusema kwamba angelijua mapema, kwa sababu kandarasi yake ilikuwa inaelekea kukamilika, hangeruhusu yeye mwenyewe kukubali kujumuisha kwenye kikosi, angelikaa mpaka wakati ambapo timu ingemkubali kumuongeza kandarasi au kumruhusu yeye aweze kuondoka. Nadhani kwamba ndio baadhi za changamoto ambazo ziliweza kumzuia yeye kuweza kufanya vizuri, ila kwa mchezaji wa haiba yake sidhani kwamba hilo lilikuwa jambo ambalo lingeweza kuzuia yeye kufanya vizuri.
Samahani, bila shaka ni kana kwamba nikufahamisha mtazamaji kana kwamba mchezaji huyu beki ya timu ya Arsenal David Luiz msimu huu peke yake amesababisha penalti 4 ambayo ndio idadi kubwa zaidi katika ligi kuu ya Uingereza msimu huu, msimu wa 2019 2020. Tusonge mbele katika mechi ya leo. Kuna mechi mbili leo, kuna Norwich dhidi ya Southampton, kisha kuna mechi ya pili ambayo ni majira saa 4:15 kati ya Spurs na Manchester United. Hapa tuanze na mechi kati ya Norwich na Southampton. Mechi hii Saumu Njama, kuna wachezaji wawili hapa ambao pia wanafunga magoli kikweli kabisa, ni majembe katika timu zao. Namzungumzia Pukki wa timu ya Norwich na pia kuna Danny Ings wa klabu cha ile cha Southampton. Pukki ana magoli 11 katika ligi kuu kufikia sasa hivi, naye mchezaji kutoka timu ya Southampton namzungumzia Danny Ings ana magoli 15. Mechi hii ina uzito gani ukizingatia kwamba wachezaji hao wawili wote wana ubunifu fulani na pia wana makali yao fulani katika ufungaji wa magoli?
Tukizungumzia mechi ambayo hiyo unaizungumzia ni kwa sababu unajua baada ya siku 100 wachezaji kupumzika, kwa hivi sasa hauna hakika yoyote ya kusema kwamba una hakika kabla ya mapumziko wataweza kurudi, watabananga kama alivyobananga Luiz, lakini tunatarajia kwamba mechi hiyo itakuwa na ushindani mkali zaidi pia vile vile, kwa sababu saa hivi baada ya kupumzika wachezaji wote wanajaribu kufikia viwango vile ambavyo walikuwa navyo. Kwa mchezaji Pukki ana nafasi kubwa kwa jinsi anataka kuendelea kujiprove kama Kiingereza wanavyosema. Kwa hiyo kila mchezaji hii leo atashuka dimbani akiwa na ari ya kuangalau kuongeza kusajili mabao mengi zaidi katika ligi hii. Na kila mchezaji siku nyingi huwa anajitahidi kwamba akiingia uwanjani kama amekuwa akisajiliwa kwa mabao ama matokeo mazuri awe atahakikisha. Na nina hakika kwamba wachezaji ambao wanaingia leo dimbani wanatazama mechi zilizochezwa na wanaangalia yale makosa ambayo yameweza kufanywa na timu nyingine ama klabu nyingine ambazo tayari zilikuwa zishachezwa, na kila mmoja anajiandaa ili kuhakikisha kwamba hawafanyi makosa na kutumiwa kama vigezo ama kutumika kama mifano kielelezi kusemekana mchezaji fulani chemsha kama alivyochemsha David Luiz.
Naam, safi. Ukiangalia Elijah ni kana kwamba timu hii ya Norwich ipo nafasi ya mwisho ikiwa na alama 21 peke yake ambayo ndio daraja lile la kushuka daraja. Nayo klabu ya Southampton ipo nafasi ya 14 na alama 34. Je, kwa kifupi kwanza mechi hii kwa ubashiri wako huenda ikaisha mabao mangapi? Kwa kifupi tu kwa sekunde kama 5 hivi.
Kivyangu naweza nikapigia upato wa Southampton, ingawaje Southampton ambayo tunaweza kwenda kuishuhudia hii leo sio Southampton ya miaka miwili mitatu iliyopita, maanake ni timu ambayo imeweza kuwa kwenye ubora wake na kuweza kutoa wachezaji wazuri zaidi. Lakini kwa hivi sasa kivyangu naweza nikatabiri kwamba Southampton wataweza kuicharaza Norwich magoli 2-1.
Saumu Njama, ubashiri wako mechi ya leo Southampton na Norwich? Nimempoteza Saumu. Hebu tuende mbele katika mechi.
Bado nitaipatia Southampton kwa sababu kulingana na jedwali kadri lilivyo, jedwali kulingana ilivyo, basi Southampton wanaonyesha kwamba kama wana nafasi ya kukaa katika nafasi iliyopo kwa hivi sasa, ni kumaanisha watakuwa wamesajili kabla ya mapumziko.
Safi. Mechi ya pili hapa ni kati ya klabu cha Spurs yake Jose Mourinho naye mkufunzi Ole Gunnar Solskjaer kutoka Manchester United, mechi ambayo ni siku takriban 103 tangu wote wawili waweze kucheza mechi yao ya mwisho. Mechi ya mwisho Manchester akipiga ni kati yake na jirani Manchester City akimlaza magoli 2-0 ugani Old Trafford. Mechi ya leo usiku ukiangalia ni kana kwamba Elijah Mwanyi, kwa kifupi kwanza mechi hii unaizungumziaje kwamba ina uzito gani hasa? Manake wote wawili, mmoja anafukuzia kumzuia Liverpool kushinda taji hili na pia mwingine anafukuzia kufuzu katika top 4 race kuelekea kufuzu katika ligi ile ya klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao.
Ni mechi babu kubwa, ni mechi ambayo mashabiki wengi si hapa tu nchini Kenya ila kote duniani watakuwa wakifuatilizia mechi hii, ikizungumzia kwamba Manchester United wanapoingia kwenye mchuano ule ni wanaingia wakiwa wamejihami. Ina maana basi United wameweza kuwa na kikosi kizuri, lakini sasa hivi sasa kikosi chao kimezidi kuboreka zaidi. Hii ni baada ya mchezaji Paul Pogba, Marcus Rashford pamoja na Bruno Fernandes kuweza kurejea. Hii leo basi ni wakati ambapo United itakuwa ikidhihirishia Jose Mourinho kwamba tuliweza kukufunga mechi ya awali, lakini bado tuko na uwezo wa kukushinda mechi ya awamu ya pili. Kivyangu naweza nikasema ni mechi ambayo itakuwa na msisimko mkubwa, ikizingatiwa pia Jose Mourinho na wachezaji kadhaa, tukimzungumzia Son pamoja na Harry Kane, ni baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuhakikisha kwamba watakuwa wakirejea kwenye ngome ile kupiga jaramba. Basi kivyangu nitasema kwamba ni mechi yenye uzito mkubwa, ni mechi ambayo mashabiki wengi ikiwemo mie, hata kama timu yangu haitakuwa ikishiriki, itakuwa nikifuatilizia. Kwa kumalizia utabiri wangu, unaweza nikasema kwamba ni mechi ambayo itaishia na mabao na huenda ikaisha basi sare ya mabao 2-2 au goli 1-1.
Safi, safi. Shikilia hapo kwa utabiri, nitakuuliza baadaye. Shikilia hapo kwa utabiri, usikwende sana. Saumu Njama, Tottenham ina mechi 6 haijaandikisha ushindi, nayo Manchester City ina mechi 11 bila kupoteza. Hii historia inazungumzia historia ipi?
Mashabiki wa Arsenal kawaida yao kubashiri.
Safi, nilikuwa nakuuliza kwamba hii klabu cha Spurs ina mechi 6 haijaandikisha ushindi, nayo klabu ya Manchester ina mechi 11 bila kupoteza. Historia hii na fomu hii nzuri ya Manchester itaendelea leo usiku ama itafika kikomo?
Ni dhahiri kwamba Manchester United wanajiendelea kujiimarisha hususan katika safu yao ya ulinzi. Ni kwamba Manchester United kutumia Harry Maguire na Aaron Wan-Bissaka wanahakikisha kwamba wanazuia kabisa pale katika safu ya ulinzi. Vile vile Manchester United kama alivyosema mwenzangu Momanyi hapo, katika safu ya ulinzi ama ya ushambuliaji pia wanahakikisha kwamba wanasongeza mashambulizi na kufanya bora zaidi. Lakini bado siwezi sema nitaipatia Manchester United kwa sababu Mourinho vile vile amejiandaa. Mchezaji kama Harry Kane alikosa mechi kadhaa, lakini yeye pamoja na Son, lakini sasa wamerudi. Vile vile Musa Sissoko. Kwa hiyo Mourinho katika mechi 17 aliweza kupata pointi 27. Hii leo atampatia kibarua kigumu sana Ole Gunnar kwa sababu licha ya kwamba ana kikosi, lakini yeye Mourinho tunaweza sema pia ni mkufunzi ambaye anakuwa anaangalia sana mbinu ya wachezaji kadri mambo yanavyokwenda, kisha mchezo unaweza kubadilika wakati mchezo unaendelea. Kwa hiyo hii leo bado timu zote naweza sema ni hivyo hivyo, zote zina nafasi nzuri ya kuweza kuandikisha matokeo mazuri. Timu zote mbili leo hii ni zihakikishe kwamba nyasi zinachanika kabisa kabisa, tuone mambo yanakwenda vipi, lakini ni mechi ambayo itakuwa na msisimko mkubwa zaidi.
Safi, ushasema kwamba kuna wale ambao wanarejea katika mechi, maana ukiangalia katika klabu kile cha Manchester United anarejea mshambulizi Marcus Rashford, na pia katika timu ile ya Spurs anarejea Harry Kane, anarejea Musa Sissoko na pia anarejea Heung-min Son ambaye alitoka Korea majuzi katika ile shughuli ile ya wanajeshi. Elijah, ukiangalia kurejea kwa wachezaji hao wanne katika timu zao mtawalia, je, kunaashiria uzito gani katika mechi ya leo usiku?
Ni uzito mkubwa, maanake pia ukiweza kuangalia ni wachezaji ambao wamekulia vizuri kwenye vilabu vyao na ni wachezaji ambao pia mashabiki wamekuwa wakitarajia kwamba waweze kurudi kwenye hali nzuri. Ni kwa mkufunzi yeyote unapopata mchezaji kama Heung-min Son akirejea, Harry Kane, Sissoko, ni wachezaji ambao pia wewe kama mkufunzi unajihisi kwamba kikosi kipo. Maanake ukiangalia wanapokwenda kucheza na Manchester United, kibarua kipo, ni kwamba Tottenham Hotspur wanataka kulipisha kisasi, maanake mechi ya kwanza waliweza kupoteza mabao 2-1 dhidi ya Manchester United. Jose Mourinho, jinsi alivyosema mwenzangu Saum, ni mkufunzi ambaye ana tajriba. Mbinu hapa niseme kwamba iwapo Tottenham Hotspur watapata goli la kwanza ni wataweza kuziba, na kwa miaka mingi wengi wamemfahamu Jose Mourinho kama mkufunzi ambaye ana mbinu ya kuziba. Na kwenye hii mechi pia tukiangalia Manchester United wanarejea kikosini wakiwa na kikosi angalau ni kikosi bora. Niseme kwamba ni bora kwa sababu pia Paul Pogba niliweza kufuatilizia nikasikia mkufunzi Ole Gunnar akizungumzia Paul Pogba akisema kwamba ni wakati wake sasa kuonyesha kwamba ana uwezo wa kubeba timu. Pogba mwenyewe ni wakati wake kudhihirisha kwamba ndio niko Manchester na niko na uwezo mkubwa wa kufanya makubwa. Basi wakiweza kujumuika na Bruno Fernandes pamoja na Marcus Rashford ambaye pia ameweza kwa hivyo siku za hivi karibuni ameweza kuonekana akisaidia sana kule nchini Uingereza, basi itakuwa ni nafasi yake nzuri ya mashabiki kumfuatilizia kando na vile vitu ambavyo amekuwa akifanya nje ya uga wa soka.
Saumu Njama, kuna hii partnership ambayo inatarajia kwamba huenda ikawa ndio kubwa zaidi ambao mashabiki wa Manchester wanatarajia kwamba huenda ikazalisha matunda mengi katika ule uga wa Old Trafford.
Naam.
Partnership tunazungumzia ni partnership ya Bruno Fernandes na kiungo wa kati Paul Pogba. Je, kwa kauli yako au mtazamo wako, hao ile wakipatana uwanjani katika mechi moja, walicheza mechi hiyo moja dhidi ya West Brom wakiwa pamoja na wakaona kwamba kidogo wana ubunifu mkubwa, wana ule mwingiliano ambao ni mzuri. Mechi ya leo usiku, Pogba na Bruno Fernandes, je, wana uwezo wa kufanya makubwa zaidi?
Pogba ni mchezaji mzuri nikimzungumzia peke yake, iwapo tu kama anaondoa yale madoido mengi ambayo anakuwa nayo, yaani ule ubarobaro anao mwingi sana. Pogba akiuondoa ubarobaro na kuamua kusakata kabumbu hii leo, basi watafanya kazi nzuri sana na Fernando, kwa sababu wote wawili ni wachezaji wazuri kwa kutoa pasi. Pogba ni mzuri kwa kuweza kuassist ama kuunda nafasi ya mabao, anaweza kulifanya hivyo. Kwa hiyo wakishirikiana, wakiwa na communication ama mawasiliano mazuri katika kiwanja, basi sina shaka leo Mourinho na kikosi chake kizima cha Tottenham huenda basi wakalaumu, na hususan kwamba Pogba na Mourinho hawakuwa na mawasiliano mazuri wakati akiwa yupo Manchester United. Na hakika ama nina msukumo mkubwa zaidi wa kusema kwamba Pogba leo hii akiingia uwanjani atacheza kwa ari yake 101, almuradi tu kumuonyesha Mourinho kwamba wewe ulishindwa na timu, hivi ndio sisi kama Manchester United chini ya Ole Gunnar tunafanya mambo yetu. Kwa hiyo nahisi kwamba leo hii combination ambayo iko kati ya Fernando pamoja na Paul Pogba itakuwa na msisimko mwingi zaidi. Yaani mashabiki watarajie kwamba kabumbu ya leo kati ya Tottenham na Manchester United itakuwa mechi ya moto wa kuotea mbali.
Najua Toto Arege anatazama kipindi hiki na najua anafurahia sana ukisema kwamba combination ya Paul Pogba na Bruno Fernandes itazalisha makubwa zaidi katika mechi ya leo dhidi ya Spurs. Ni kwamba Pogba hajacheza tangu mwezi Desemba tarehe 26 baada ya kupata ile jeraha la mguu ama jeraha la mguu mguuni ambayo ni fractured foot hii. Na pia Bruno msimu huu pekee yake amefunga magoli mawili katika mechi tatu ambazo amecheza na klabu cha Manchester United. Na Heung-min Son anaporejea katika mechi ya leo amepiga magoli 9. Inaonyesha kwamba yeye pia ni nguzo muhimu katika klabu hii. Lakini kuna wale ambao wanakosa katika mechi ya leo. Katika klabu ile ya Spurs, Elijah, ni kana kwamba yule kiungo wa kati Dele Alli anakosa mechi, manake anahudumia adhabu ya kushiriki ama aliweza kupatiwa adhabu ya mechi moja, manake alipatikana mtandaoni akiweza kumkashifu mtu fulani ambaye alikuwa na virusi vya corona. Je, kumkosa Dele Alli leo katika kiungo cha kati cha Spurs kutaathiri vipi kiungo cha kati chake mkufunzi Jose Mourinho?
Kivyangu Jose Mourinho sidhani kwamba Dele Alli itakuwa ni mchezaji ambaye ataweza kuwa na sema kwamba kama kutakuwa na tatizo kubwa sana kwenye kikosi. Maanake ukiweza kuangalia Mourinho ni mkufunzi ambaye ameweza kuwa mkufunzi kwa kipindi kirefu, basi kukosa mchezaji kama Dele Alli na kurejea kwa mchezaji kama Son, kukueleza hapa nafasi ipo. Na Son pia ukimwangalia kwa siku zake mingi akiwa anasakata kabumbu pale Tottenham Hotspur, ni mchezaji mzuri. Kwa hivyo kivyangu Alli sioni kana kwamba ataweza kuwa na any influence ama kukosekana kwake, sioni kama kutakuwa tatizo, ila tu labda kumekuwa ni mchezaji wa safu ya ulinzi ama safu ya mashambulizi, ndio maana yake tungesema kwamba kungekuwa na tatizo, lakini kwa safu ya pale katikati Mourinho yuko vizuri hivi sasa.
Saumu Njama anarejea Marcus Rashford tangu katikati mwa mwezi Januari alipopata jeraha la mgongo, anarejea katika klabu hii ya Manchester. Je, ni mbolea zaidi kwa mkufunzi Gunnar Solskjaer? Manake aliweza kumpa kandarasi mpya Odion Ighalo anaporejea katika mechi hii ya leo usiku ndani ya klabu cha Manchester. Je, anaongeza mbolea asilimia ngapi kwa kiungo, kwa safu ya mashambulizi ya mkufunzi Gunnar Solskjaer klabuni Manchester United?
Yaani leo hii karata zote zinaelekea mwingi ama kwa kadri kubwa zaidi zinaelekea upande wa Manchester United, kwa sababu kikosi kuanzia kipa hadi washambulizi kipo imara. Kama Rashford anarudi uwanjani, Rashford mara ya mwisho kukutana na Tottenham alihakikisha kwamba anafunga mabao mawili, moja ikiwa ni kupitia mkwaju wa penalti. Kwa hiyo yeye kama mchezaji ambaye ni mshambuliaji, na hakika kwamba baada ya kukosa mechi kwa muda fulani, mchezaji yoyote akiingia uwanjani kwa viwango alivyonavyo yeye Marcus Rashford, na hakika kwamba watataka kuendeleza safu ya mashambulizi ili angalau kupanda katika jedwali lilivyo kwa hivi sasa. Manchester United wanataka kuondoka katika nafasi ambapo nafasi ya 5 kwa hivi sasa. Muda mwingi tulikuwa tunasema nafasi ya 6, Manchester wamekaa 6 6 6 6 muda mwingi. Pengine kwa hivi sasa wanataka angalau waongoze nafasi, wajiondoe pale kwa nafasi ya 5, angalau wasongee, wateremshe Chelsea wapande wao nafasi pale katika jedwali ili angalau 6 na Ole Gunnar iwe itakuwa imeondokea.
Safi, kukufahamisha mtazamaji wanaokosa katika mechi hii ya leo usiku, klabuni Spurs anakosa yule Mwargentina Giovanni Lo Celso, anakosa pia Dele Alli ambaye anahudumia adhabu ya mechi moja baada ya kupatikana hatia ya kumkashifu mtu mmoja kule Uingereza ambaye alikuwa na virusi vya corona. Anamkosa pia Juan Foyth, anamkosa pia Troy Parrott na pia anamkosa Tanganga. Klabuni Manchester, Ole Gunnar Solskjaer anamkosa Axel Tuanzebe na Phil Jones katika mechi hii ya leo usiku. Kumbuka basi Manchester ipo katika fomu nzuri, manake katika mechi 11 katika mashindano yote humu ulimwenguni hawajapoteza mechi hata moja katika mechi 11 zimepita. Nayo klabu ile ya Spurs ina mechi 6 bila kuandikisha ushindi. Sijui wewe ushindi unaona kwamba utaenda wapi? Sema nasi hapa chini naona kwamba kuna ile mtandao wetu inapita pale chini, uweze kuangazia na uweze kutuambia mechi ya leo usiku Spurs na Manchester itaishia upande upi. Tusonge mbele katika taarifa ambayo kidogo ni klabuni Chelsea, inaosha klabu hii ya Chelsea nchini Uingereza. Jana Timo Werner akakamilisha uhamisho wake kutoka klabuni RB Leipzig nchini Ujerumani na kuingia Chelsea Stamford Bridge kwa pauni milioni 45. Saumu Elijah Mmanyi, sajili hii inafaa au haifai? Kwa kifupi tu.
Kwa kweli Sagini, ni sajili ambayo kivyangu kama mdadisi wa soka nitakuwa nikipigia upato zaidi. Manake pia ukiangalia Chelsea kwa hivi sasa kikosi ambacho wanajaribu kukisuka ni kikosi ambacho ni cha kutishia kuanzia msimu ujao. Timo Werner ni mchezaji pia ameweza kung'ara, amekuwa akifunga, amekuwa mfungaji bora kule Leipzig kwa zaidi ya misimu mitatu mfululizo. Hii kukueleza si mchezaji wa haiba ndogo, ni mchezaji mwenye haiba kubwa zaidi. Basi Chelsea wamevuna. Basi tuweze ila tu swala ambalo naweza nikazungumzia ni kwamba pia tumeshuhudia wachezaji wakiweza kusajiliwa kutoka ligi tofauti, wanapokuja Uingereza inakuwa vigumu wao kunawiri. Basi kama itawezekana aweze kuwa kwenye ubora wake na ligi ya Uingereza imkubali, Timo Werner atakuwa ni mchezaji mzuri zaidi ambaye atakuwa akisaidia Chelsea.
Saumu Njama, Timo Werner akiwa klabuni RB Leipzig msimu huu peke yake amefunga magoli 26 ambaye ndiye second top scorer baada ya mshambulizi wa klabu ile ya Bayern Munich, namzungumzia Robert Lewandowski. Je, ni jembe hili kwa Frank Lampard? Unaangalia pia katika timu ile ya kitaifa ya Germany amefunga magoli 11 katika mechi 29. Upinzani upo klabuni Chelsea, manake pia pale kuna Tammy Abraham. Je, nafasi ipo kwa Tammy Abraham au ndivyo hivyo amekwenda kwake Timo Werner?
Timo Werner kama wanavyomuita Kijerumani ni kwamba ni Timo Werner. Timu ni RB Leipzig kulingana na matamshi ya Kijerumani kama ilivyo. Huyu ni mchezaji mwenye umri wa miaka 23. Mchezaji ambaye ana uzoefu katika mechi ya kitaifa, yani akiwa anaichezea timu ya taifa ya Ujerumani. Joachim Löw kule ambaye ni ndio mkufunzi kikosi chake hapana atakuwa yupo ndani. Tukizungumzia katika kikosi chake anapoichezea RB Leipzig. Leipzig ni timu ambayo hakuna mchezaji ukasema kwamba huyu ni striker basi anakuwa ni mshambulizi peke yake. Akiwa ni center back ni center back peke yake. Hapana. RB Leipzig ina haiba moja, mchezaji anaweza kucheza popote wakati wowote. Kwa hiyo Timo Werner anapoingia Chelsea inakuwa ni moto wa kuatia mbali katika sehemu yoyote atakayewekwa. Akiwekwa katika nafasi ya ushambulizi pale katika kikosi cha Chelsea, iwapo pengine apangwe yeye William Giroud, hii nafasi ya Rodriguez awe ataichukua, akicheza upande pengine wa kushoto ama wa kulia, bado yuko vizuri. Akiwekwa katikati hapa akichukulia nafasi ya Gilmour, bado anaweza kufanya vizuri. Huyu ni mchezaji ambaye anaweza sema ni versatile, anaweza kucheza mahali popote licha ya kwamba ni mshambuliaji mahiri. Kwa hiyo Chelsea kwa hivi sasa naweza sema wana nafasi kubwa na wachezaji ambao wanashikilia katika safu ya ushambulizi ama safu ya ushambuliaji hivi wakae imara. Mtu yeyote pale anaweza kuondoa akapewa nafasi yake, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye anaweza kuleta sekeseke uwanjani.
Saumu anasema kwamba ni RB Leipzig. Umesikia Elijah Mmanyi kwamba ni RB Leipzig, si RB Leipzig.
Yes.
Asante sana. Ni kwamba basi Timo Werner amepiga kandarasi ya miaka 5 na klabu hii ya Chelsea akiweza kutia mfukoni pauni 170,000 hizi.
Na ni Timo Werner.
Manake RB Leipzig kule alikuwa anatia mfukoni ikiwa ni zile pauni 94,000 peke yake, lakini sasa hivi anatia mfukoni pauni 170,000, ikiwa basi ni ongezeko la pauni 75,000. Inaitwa profit, kwamba soccer pays. Tuzungumzie jezi namba yake Timo Werner. Atavalia jezi ngapi? Atavalia jezi namba 11. Elijah, kwa mtazamo wako kwamba atachukua jezi gani? 9 ama 11? Ukiangalia jezi namba 9 ishachukuliwa na Tammy Abraham. Atavalia jezi nambari gani?
Kivyangu naweza nikasema jezi pia itaweza inalingana na mchezaji pia anapenda kuvalia jezi gani. Kuna wachezaji ambao mara mingi wakihamia kwenye klabu tofauti huja na sheria zao, kumaanisha kwamba akija anaweza akakuwa ameamua mwenyewe anataka kuvaa jezi gani. Lakini pia ukiweza kuangalia pale kuna nafasi ya kuweza kupewa jezi nambari 9, maanake ukiangalia jezi nambari 9 Tammy Abraham alipoanza msimu huu na timu yake ya Chelsea alianza vizuri na alikuwa akifunga mabao, lakini kidogo mambo yakaanza kumwendea segemnege kadri muda ulivyokuwa ukisonga. Lakini kivyangu naweza nikasema anaweza akapewa jezi nambari 9, na basi pia ikiweza pia tuzingatie kuwa yeye uamuzi wake ni upi, maanake wachezaji kama hawa ambao ni nguli wanapohamia klabu kama Chelsea mara mingi huwa na ushawishi kwamba wangelipenda wavae jezi ipi.
Kwa sababu ya muda ni kwamba Pedro Rodriguez katika klabu ya Chelsea ameshaanza mawasiliano ama mazungumzo na klabu ya AS Roma kule nchini Italia Serie A kuweza kuhamia kule kwa mkataba wa miaka miwili, lakini bado halijadhibitishwa kwamba huenda akahamia kule, lakini kwamba Timo Werner anatarajia kwamba iwapo Pedro atakuwa anahamia AS Roma msimu ujao, basi atachukua jezi namba 11 ambayo alikuwa anavalia kule Ujerumani akiwa na klabu cha RB Leipzig. Basi akiwa anatia mfukoni 170,000 pauni hizi nchini Uingereza, kwamba atakuwa ndiye mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi zaidi klabuni Chelsea, atakuwa na mpiku Kepa Arrizabalaga na pia kiungo wakati N'Golo Kante ambao anatia mfukoni 150,000 kila mmoja. Naam. Tuende mbele ambapo tutakuwa tunaangazia basi predictions zenu kwanza, haswa magwiji Saumu Njama, mechi za leo usiku, RB Soto na Norwich tulisema kwamba, na pia mechi ya pili kati ya Spurs na Man United.
Nimesema hiyo mabao ya Southampton naweza sema nitaipatia Southampton mechi hiyo. Nitaipatia angalau bao moja hivi, naweza sema bao lazima litaweza kuzaliwa upande wa Southampton. Na mechi kati ya Manchester United na Tottenham, Manchester United na Tottenham, hiyo ni shaka shaka.
Haya, Manchester.
Nitasema timu zote mbili zitaweza kucheka na wavu. Zote mbili nazipatia nafasi kwamba zitaweza kucheka na wavu.
Haya, Elijah, prediction yako kwa haraka haraka sekunde kama mbili hivi. Soton, Norwich, Spurs, Man United. Ametoweka Elijah. Safi. Nilipoandika kwenye posta kwamba huyu Saumu Njama ni mtangazaji wa mpira, wengi walisema kwamba kidogo unatudanganya Sagini kwamba huyu si mtangazaji wa mpira. Saumu Njama, hebu wape kitu chao kabla tuweze kuondoka mitamboni. Lakini kabla hapo nimshukuru Njoroge Dennis ambaye ndiye nahodha kipindi, ambaye ndiye director, super director.
Asante sana.
Unaweza kumpata kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni Instagram Wangai_Njoroge, na pia kwenye Twitter Njoroge_Dennis2, na pia kwenye Facebook unampata ikiwa ni Denis Njoroge. Mimi nimekuwa kwako Jason Sagini, askofu mkuu wa michezo ulimwenguni, na kuacha na kwamba na kauli kwamba safari ndefu ila mwisho mwema ndio hoja. Saumu Njama, wape chao tuondoke, nikiwa na mwaga na pia nikisema kwamba mzee Kobe de Souza, asante sana kwa kujumuika nasi. Joan Githiome, asante sana. Nyumu Roberts, Brian Serem, Isaac Lumumba Ombinas, Dennis Mutisia sawa pia na Edwin David Texeira wakiwa wanajumuika nasi kwenye mtandao wa Facebook. Saumu Njama, wape chao, mimi nimeondoka, kwa heri. Wape chao ikiwa ni matangazo ya soka naye Saumu Njama.
Asante sana. Basi mwenzangu askofu mkuu wa soka, inaanza katikati ya uwanja pale, anachukua Robert Lewandowski. Mechi kati ya Bayern Munich, mabingwa wa Ujerumani, wakiweza kuchuana na Bayer Leverkusen. Anaianza pale Robert Lewandowski. Lewandowski anaicheza nyuma huku kwake Thomas Muller. Muller na mpira. Muller anaileta ndefu, lakini wapi, kata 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 hapa Charles Aranguiz, Prince of Chile, anaileta pembezoni, tuliza kwa gamba la kifua, anamtoka kwanza, mtoka pili, lakini wapi, pelekwa chini pale, inakuwa ni kabu kuelekeza katika lango la Bayern Munich.
Safi, asante sana Saumu Njama kwa muda wako, nimeshukuru sana. Huyu Elijah Mazi ametokea kaenda wapi? Unajua ni shabiki wa Arsenal, ameogopa kwamba nitamuuliza mawili matatu aweze kutangaza mpira, maanake sauti najua hana, na pia tajriba hana, na pia talanta hana ya kutangaza mpira, lakini ndio hali hiyo. Asante sana kwa nasi kwa leo mtazamaji, imekuwa ni bomba. Tujumuika nasi na kesho ama weekend ama wiki ijayo katikati mwa juma tuweze kujua michezo na kwa maana huwa nakwambia kwamba michezo ni yetu, sport ni sisi. Inshallah, kwa heri kwa muda wako, asante sana kutazama pia. Kwa heri, bye bye. Injili ya michezo izidi kutamba, maana zote huwa nakwambia kwamba injili ya michezo izidi kutamba na kutamba na izidi kuenezwa. Kwa heri, bye bye.